Na mafundisho matakatifu ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato, lakini gwaride ni kitu cha kipekee kinachowafanya vijana wawe wakakamavu na wapende kushiriki programu mbalimbali zinazowahusu.
Andiko kuu limesema ya kwamba tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Na mimi ninaanza kuambia hotuba yangu ya kwanza ni kwamba tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu katika sikukuu zake. Tembea kwa kumwandama Bwana Mungu wako katika sikukuu zake. Na kwa nini nianzie na hili? Ni kwa sababu, sikiliza, katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 23 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu. Sikukuu za nani, ndugu zangu wapendwa? Jamani, sikukuu za nani? Ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Bwana anasema hizi ni sikukuu zangu. Huwezi kufanyia sikukuu maadui zako. Sikukuu inafanywa na unaalika wale ambao unawapenda na wanakupenda. Yesu Kristo hawezi kumfanyia shetani na malaika zake sikukuu, wala shetani na malaika zake hawawezi kumfanyia Kristo Yesu na malaika zake sikukuu. Lakini habari njema ni hii ya kwamba Mungu katika viumbe wake wote wenye akili timamu na utashi anawafanyia sikukuu, sikukuu za Bwana. Na mimi ndizo nazotaka kusema nanyi, sikukuu za Bwana. Ukarimu wa Mungu hatuwezi kuupita hivi hivi bila kuuangalia na kuzingatia katika maisha yake. Mungu anajua ya kwamba tunahitaji sikukuu. Ukiangalia katika mstari ule wa 3 wa kitabu hicho cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ile ya 3, anaanza kutuonyesha aina ya sikukuu ambazo Mungu anawafanyia watu wake. Halafu kuna aina ya pili ya sikukuu za Bwana ambazo alizianzisha zifanyike mara moja kila mwaka. Mara moja kila mwaka. Sasa angalia neema ya Bwana ya kwamba anatupatia sikukuu kila baada ya siku 6, lakini neema ya Bwana kwamba anatupatia sikukuu kila baada ya mwaka mmoja. Watu wake washerehekee tangu siku ya 7 ya kuwepo kwa uumbaji wake katika hii dunia. Ameagiza wanadamu wote waweze kumfanyia Bwana sikukuu. Siku ya Sabato ni sikukuu kwa Bwana. Kwa nini? Kwa kumbukumbu ya kwamba aliumba, na ndiyo sifa ya pekee ya Mungu kuitwa Mungu, ana uwezo wa kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia siku ya sikukuu ya kila juma Inatukumbusha ya kwamba tulikombolewa. Jamani, Mungu anataka kila mwisho wa juma na particularly Jumamosi, wala sio siku nyingine, anataka wanadamu wote waweze kukusanyika mbele zake kuweza kuadhimisha uumbaji wa Mungu pamoja na ukombozi wake.
Liko wimbi linalokuja la kupepeta magugu na